Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wamezungumza vitu vingi kuhusiana na bifu la Diamond na Mbosso, kwa sababu sasa hivi limekuwa kama ni bifu la kifamilia, unajua zile na team pia. Tumeona kila mmoja amezungumza lake. Wapo wanaosimama na Mbosso, wapo wanaosimama na Diamond, wapo wanaosema Mbosso kakosea, wapo wanaosema Diamond kakosea. Kwa kila mmoja amezungumza lake. Nikataka kujua kwa sababu tumeona Mama Dangote watu wanasema kwamba hawezi yani ili bifu aliwezi kulast, aliwezi kuwa la muda mrefu kwa sababu Mama Dangote yuko upande wa Mbosso. Kwamba Mama Dangote anampenda Mbosso kwa sababu ya ile heshima ambayo Mbosso alikuwa nayo na bado yuko nayo kwa Mama Dangote. Kwa hivyo Mama Dangote hawezi kutia neno kuonesha kwamba yuko upande wa mtu yoyote ule. Yamenyamaza kimya na kuacha vijana wamalizane wenyewe kwa sababu anaamini hii kitu itaisha tu, ni kama watu kuzozana ni vitu vya kawaida. Kwa hivyo Mama Dangote hajatia neno na watu wanasema Mama Dangote hawezi kutia neno kwa sababu anampenda Mbosso. Nikataka kujua kwamba Esma Platnumz anasemaje, kwa sababu moja pia kati ya watu ambao walikuwa na love ya kweli kwa Mbosso ni Esma. Ukiangalia kila nyimbo ambazo Mbosso alikuwa akitoa, Esma Platnumz lazima support yake tuione. Kwa sababu kwanza wote walikuwa ni Wahindi Wahindi. So unajua zile wanapenda kujiita Wahindi. Esma Khan, Mbosso Khan. Haya, kwa hao ni Wahindi Wahindi. Kwa walikuwa wanasapotiana sana, walikuwa ni wana love ya kweli. Kila mmoja alikuwa anampenda mwenzake. Sasa nikataka kujua kwamba Esma Platnumz yeye akasemaje kuhusiana na hiki kinachoendelea kati ya brother wake Diamond Platnumz na rafiki yake Mbosso Khan, kwa sababu Mbosso anadaiwa kuwa na heshima sana katika hii familia. Je, wamemshambulia? Nikapita kwa Esma Platnumz, nikakuta post yake ya mwisho. Esma Platnumz post yake ya mwisho ameposti kuhusiana na biashara zake. Ameposti kuhusiana
Mteja wangu, naomba nikutoe shaka kabisa.
na biashara zake, lakini hajatia neno kuhusiana na issue ya Mbosso na Diamond Platnumz. Hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha kwamba familia kama familia hawapendi kuingilia huu ugomvi kwa sababu walikuwa na love na Mbosso. Na bado wako na love na Mbosso. Wanamfahamu Mbosso ni kijana mwenye heshima, ndio maana hawataki kuingilia huu ugomvi. Laiti kama ingelikuwa ni mtu mwingine basi tungeli, kwa sababu Diamond Platnumz kwa jinsi ambavyo alipaniki siku ya jana alivyozungumza mambo mengi, akatoa mpaka matusi, basi familia lazima wangeingilia. Dada huyu hapa angezungumza, mama pia angezungumza, lakini kwa sasa hawawezi kuzungumza kwa sababu wanampenda Mbosso. Wanampenda Mbosso, ndio maana hatujaona Mama Dangote kazungumza, na sasa hatujaona Esma Platnumz na yeye kuzungumza. Amekaa kimya, ameacha wamalizane wao kama wao, yeye hajatia neno lolote lile. Na hii ndo malipo ya wema, malipo ya heshima, malipo ya kujitambua. Unapokuwa ni mtu mwenye kujitambua, basi elewa kujitambua kwako siku moja kutakusaidia. Na watu wanasema kwamba Mbosso ana love ya kweli na sio mnafiki kama ambavyo Diamond Platnumz anaamini kwamba Mbosso ni mnafiki. Ukisoma ujumbe wake wa mwisho wa jana, Diamond Platnumz anasema, mdogo wangu acha kuzuga, hili la leo si ndo ulikuwa unalitaka? Okay, nimekupa ukatengenezee hela. Nishawazoea nyie wasanii, hamnaga jema hata mfanyiwe nini. Mkishatokaga Wasafi tu akili zenu zinawambiaga sasa kinachofuata ni kuanzisha uadui na Wasafi, kujitirisha huruma kinafiki kwa watu kama vile mnaonewa. Kumbe lengo lenu ni kutafuta kibifu na Diamond Platnumz ili kupata trend za kijinga za kushindanishwa na Diamond. Ndio maana kwenye kila jambo una kazi ya kunijumuisha mimi tu. Diamond, Diamond. Yani kila ninavyojitahidi kukuonesha tena kwa ushahidi kuwa sisapoti huo ujinga unaofanyika Na kuyakemea hadi hadharani, wewe bado umekazania tu Diamond, Diamond. Yaani mie niache kufocus na mambo natoboaje kidunia, nije ni focus na wewe. Hivi unawaza sahihi kweli? Mara sijui nazunguruka mbuyu, mara natakiwa kumkanya Baba Levo. Yaani kumkanya Baba Levo nilitakiwa nimfanyeje labda kwako? Nimfanyeje kwako wewe ndo ionekane imekaa kumkanya? Nimpige bunduki, nimpeleke polisi, nimchape fimbo? Baba Levo ni mtu mzima mwenye familia na watoto. Hivyo kihekima nina kiwango cha kumkataza jambo anapoamua kuendelea kulifanya. Ina maana hapo sasa kadhamiria yeye kama yeye, na jukumu langu ni kuonesha sikubaliani na hilo tena hadharani, na ndiyo sababu ya kuweka posti kuwa sina msemaji, msiamini lolote analolisema mtu kuhusu mimi kama si mimi. Akizidi kwamba akizidi kunipapasa kwamba alikuonyesha kwamba akizidi inanipasa kuepukana naye, na ndio maana nilipoona mambo ya jana nilimwambia kwamba kwa nini unalazimisha nikupunguze? Sasa sijui wewe mwalimu wa nidhamu ulikuwa unataka nimwambie kwa usiriazi gani? Labda nimteke, nimrushie bomu? Acheni kutafuta huruma za kinafiki na trendi za kipuuzi mitandaoni. Maisha ni safari na hujui nani anaweza kukufaa kesho, brother. So huyo ni Diamond Platnumz, anaamini kwamba kitu ambacho Mbosso anakifanya ni kujitirisha huruma za kinafiki, lakini sio kwamba eti ni mpole kama ambavyo watu wanadhania.